Moja kati ya kijana ambaye alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa mchezaji mkubwa duniani kwa ujumla, namzungumzia Mfaransa huyu Kylian Mbappe, na ambaye sasa hivi pia anatazamwa na jicho la tatu na baadhi ya wanamichezo tofauti tofauti, na hili ndio dau lake bwana. Bwana Neymar Junior da Silva dos Santos, pia pesa yake ya mauzo haikumfikia Kylian Mbappe, na hii ndio ilikuwa ni comment kutoka kwa wakala mmoja wa kimichezo ambaye anafahamika kwa jina la Van Lemmer kuhusiana na Neymar Junior da Silva dos Santos, lakini pia Kylian Mbappe, ambapo hawa wote wawili wanapatikana katika klabu moja ya PSG, japokuwa kumekuwa kuna stories nyingi kumuhusu Neymar Junior kwamba anatarajia kurejea katika klabu ya FC Barcelona, huku katika klabu hiyo Lionel Messi, La Pulga pamoja na Gerard Pique ni watu ambao wameonekana kusimamia kwa ukubwa zaidi swala hili kuhakikisha kwamba Neymar Junior pia anarejea katika klabu ya FC Barcelona, huku Javier Mascherano pia amesema anatamani kuona ule utatu wao wa zamani, Neymar, Messi pamoja na Luis Suarez, yani MSN, Messi, Suarez pamoja na Neymar, na anatarajia siku moja wanaweza kurejea na kucheza kama hapo zamani, kwa sababu yeye alikuwa anafurahi sana. Karibu kwenye SamMisago Sports, mimi naitwa Eid Mula. Asante za nguvu ziende kwao DStv pamoja na Vunja Bei. Hakikisha pia unakuwa nasi kwa kusubscribe hapo chini ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata story yote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. Bwana, dau la Neymar sasa hivi limefika euro milioni 222. Kwa klabu yote ambayo inataka kumsajili Neymar, basi hilo ndo dau lake. Lakini pia Neymar ameonyesha nia zote za kuhakikisha kwamba anarejea katika klabu yake ya zamani ya FC Barcelona. Lakini pia hii imekuja baada ya wachezaji wakubwa wa klabu hiyo akiwemo Lionel Messi, La Pulga, kwa sababu kwenye shughuli nzima ya usajili yeye pia anahusika aidha kumsajili mchezaji au kocha. Kuna baadhi ya wachezaji katika klabu hiyo basi wanahusishwa. Je, aletwe Neymar au vipi? Messi moja kwa moja aliridhia Neymar arejee katika klabu yake ya zamani, huku Gerard Pique pia akifurahishwa pia kama Neymar anaweza kutua hapo, na hilo ndio lilikuwa dau lake, euro milioni 222. Lakini Neymar haijajulikana bado atakubali dau gani kutokea FC Barcelona, kwa sababu tayari amekwisha onyesha nia. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata dau likiwa dogo, je, PSG watakubali au Neymar atakubali, au PSG watakataa Neymar atakubali? Bado haijafahamika, ni mpaka hapo ikifika majira hayo ya kiangazi. Lakini dau la Kylian Mbappe limekadiriwa na kuwa limefika euro milioni 300, yani amemzidi Neymar takribani euro milioni 78. Ndio dau la Kylian Mbappe, raia huyu wa Ufaransa. Na hii ilikuwa ni kauli ya wakala mmoja wa kimichezo ambaye anafahamika kwa jina la Van Lemmer, na kusema kwamba kama dau la Neymar ni euro milioni 222, basi moja kwa moja dau la Kylian Mbappe ni euro 300. Mbappe ni mchezaji mdogo na ni mchezaji ambaye ana kiwango cha zaidi ya kawaida alichokuwa nacho, na atakuja kuwa mshambuliaji bora zaidi duniani. Hiyo ni comment ya Van Lemmer kutokea kwa Mbappe, ambapo amemkubali zaidi kutokana na udogo wake na kile kiwango ambacho anakionyesha raia huyu wa Ufaransa. Lakini hao wote wawili wanapatikana katika klabu moja ya PSG kutokea nchini Ufaransa. Na sasa hivi tunafahamu kwamba janga la virusi vya corona limesitisha michezo tofauti tofauti, ukizingatia ligi tano bora duniani kusimama kutokana na janga hili la virusi vya corona. Je, unakubaliana na takwimu hii ya huyu wakala au wewe unampa Neymar au Kylian Mbappe? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Je, Neymar, Mbappe sasa hivi nani ambaye unamtazamia mbali na mwenye kiwango cha juu zaidi? Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa Uvunja Bei pamoja na DStv.